Nimshukuru Baba kwa nafasi ambayo amenipatia pamoja na mama ya kusimama mbele yenu asubuhi ya leo. Nilikuwepo hapa tangu Ijumaa asubuhi kwa majukumu ya kiofisi. Kwa hiyo nimefanya kazi Ijumaa mpaka usiku, nikafanya kazi jana Jumamosi mpaka usiku, na miongoni mwa wachungaji wote na maaskofu tuliokuwepo, baba akaniambia nibaki ili niongee na ndugu zangu. Kwangu hiyo ni heshima na ni kibali pia kwa Mungu. Kwa hiyo namshukuru sana baba kwa nafasi aliyonipatia. Jambo la pili, kwa wale wasionifahamu, naitwa Mchungaji Hezrom Yoram George, ni mchungaji wa kanisa la Gilgal Dominion Center pale Dodoma, na tunamtumikia Mungu pale Dodoma, eneo linaitwa Mkonze. Tuko pale na tunamwamini Mungu, kuna mahali anatupeleka. Amen. Ninawasalimia. Amen. Lakini yule rafiki yangu, mke wangu, anawasalimu sana. Wangapi wanamfahamu? Ah, kumbe mko wengi wengi. Kwa hiyo yeye anawasalimia na hajambo, ni mzima wa afya. Amen. Baada ya kusema hayo machache, nataka kusema neno la Mungu pamoja na wewe ndugu zangu ambao tumekuwa wote hapa kanisani, nikiwa pamoja na nyinyi, baadaye nikatoka, na ninafurahi kuwaona tena. Gilgal Kwaya, asanteni kwa kuniimbia wimbo wangu. Amen. Nimefurahi sana. Bibi ananicheka, ndio wimbo wangu. Mbona unanichekea mimi? Ndio wimbo wangu. Damu yako Yesu ya thamani. Unajua nilikuwa mlezi wa hii kwaya 2011 na 2012. Nilikuwa mlezi wa Gilgal Kwaya. Kwa hiyo kuna vitu napenda kutoka kwao vingi. Andika ujumbe huu unasema, amua leo kunukia vizuri. Yule anayeandika ujumbe unasema, amua leo kunukia vizuri. Kwa maana harufu. Wangapi wanapenda harufu mbaya? Tuko hapa, harufu mbaya sio tatizo. Naomba mikono. Wangapi harufu mbaya sio tatizo? Hampo. Wangapi harufu nzuri sawa? Ah, kumbe wote tunapenda harufu nzuri, si ndio? Wote tunapenda harufu nzuri. Kwenye maisha ya mwanadamu ana milango wanasema mitano ya fahamu, si ndio? Na kati ya mlango mmojawapo tunaita kunusa, si ndio? Kunusa ni mmoja ya mlango wa ufahamu. Mlango huu wa ufahamu, ukipata harufu, na harufu siku zote ni mbili, si ndio? Mbaya na nzuri, si ndio? Ukipata harufu mbaya, unapeleka taarifa kwa mtu husika kwamba unachokisikia saizi, unachokinusa saizi sio kizuri. Tunaelewana? Ukipata harufu nzuri, unapeleka taarifa kwa mtu husika na kumwambia unachokisikia, unachokivuta saizi ni kizuri. Haleluya! Ndiyo maana Wakati mwingine ukikutana na mtu unayetembea naye ni rafiki yako wa karibu ambaye mna mahusiano mazuri, akitokea kwa bahati mbaya au kwa namna moja ama nyingine akawa na kaharufu fulani ambako kakija kwenye saiti ya maisha yako unakaona sio kazuri, utaanza kumkwepa kidogo kidogo mpaka uachane naye. Uongo kweli? Akianza kuongea utaanza kufanya ndiyo sawa. Baadaye kitakachofuata atakuwa unaanza kuongea naye kwa mbali, kinachofuata utaanza kumkwepa. Nini? Kuna harufu kwenye mdomo sio sawa. Uongo sio kweli? Kuna watu wengine tunaishi nao, tunafanya nao kazi, kuna wakati wana harufu mahali fulani, akifanya hivi tuabudu na hama, si sawa? Kwa nini? Kuna harufu kwenye maisha ya mtu haistahili. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mahali kwa kutana na kitu kimekufa kikaoza, si ndio? Kinatoa nini? Harufu. Utapita mazingira hayo ama utaishi kwenye hayo mazingira umeshikilia nini? Pua. Hakiko sawa. Na huwezi kukaa kwa uhakika, huwezi kukaa mahali pana harufu isiyo nzuri. Kwa hakika, narudia tena, kwa hakika huwezi kukaa mahali hapana harufu nzuri. Huwezi kukaa. Utakaa mahali panavutia, hewa yake inakuvutia, hewa yake ni manukato yanayovutia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, mimi ujumbe wangu leo nataka kusema na mtu, sio watu. Nani? Nani? Mtu, sio watu. Kwa hiyo ninapokuwa nikisema usiseme ni fulani, kwa sababu nasema na mtu, sisemi na watu. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi na watu. Kuna aina ya manukato ambayo mtu au harufu akiwa nayo inatofautisha kati ya mtu na mtu. Tunakubaliana? Hata sasa hivi ukikaa, kuna watu wamekuwa karibu yako, harufu fulani ya manukato utajua huyu ni fulani na huyu sio fulani. Unasema mchungaji namna gani? Soma kitabu cha Mwanzo. Soma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 27. Uone namna Mungu wakati anabariki na eti Mungu nani Isaka wakati anataka kubariki mtoto, kilichomfanya ambariki ilikuwa ni nini? 27 27. Biblia inasema hivi, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambarikia akisema. Huko anakobariki mimi sio sehemu yangu. Kwa Isaka amepata mkanganyiko. Nini? Mkanganyiko. Huyu anayeongea sauti ni ya Esau, sauti ni ya Yakobo. Sauti ni ya nani? Ni ya Yakobo. Na mimi niko hapa kumbariki nani? Kumbariki Esau. Na mbarikije sasa? Mbona sauti sio? Kuona sioni, sina macho ya kuona. Ni njia gani mbadala niitumie kwa ajili ya kuachilia hizi baraka? Akamwambia, mwanangu, sogea karibu. Kama wewe ni Esau, sogea karibu. Yakobo akajisogeza. Na kumbuka, mama alikuwa mjanja, aligundua kuna mahali itafika Kuna tofauti kati ya manukato ya mmoja na mwingine. Kuna harufu kati ya mmoja na mwingine. Hatuwezi kufanana, hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo akachukua mavazi ya Esau akamvisha Yakobo. Kwa hiyo Isaka alipomvuta mwanaye akambusu, akasema huyu ni Esau. Kwa hiyo kilichomwokoa Yakobo ni nini? Harufu ya nani? Akapata baraka za nani? Kwa kuna uwezekano kwenye haya maisha tunayoishi, sijaenda kwenye jambo langu ninalotaka kusoma na wewe. Amen. Najaribu kukuonyesha tu baadhi ya mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye haya maisha kuna uwezekano mkubwa namna unavyotoa harufu. Ni harufu gani unaitoa? Nitasema baadaye. Ni harufu gani unayotoa inaweza ikadetermine baraka ama laana, inaweza ikadetermine kuleta marafiki ama kuwaondoa, inaweza ikadetermine kufanya kuwa na mahusiano na watu ama kutokuwa nayo. Inaweza. Kwa hiyo Isaka alipoona harufu ni ya Esau, Biblia inasema akambariki. Kwa baraka zikaenda kwa mtu sio sahihi, lakini kilichosababisha ni harufu. Amepika chakula ambacho kimepikwa na akaweka pale na akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unaweza ukasema vizuri, kuna vitu unaweza ukaviongea sawa sawa, kuna mambo unaweza ukayatenda katika mtindo unaona uko sawa, lakini kama yana harufu fulani isiyo sawa, hayana matokeo. Haleluya. Hayana nini? Matokeo. Kwa hiyo kila uwepo wa mtu mahali unaashiria manukato fulani, unaashiria vitu fulani. Kila uwepo wa mtu mahali unaashiria jambo fulani. Kwa mfano, sasa hivi ikitokea ghafla tukaona askari wamejaa humu kanisani na wamevaa uniform, nini kitakuja kwenye ufahamu wako? Kuna kitu utawaza, eh? Kama huna taarifa yoyote, siku yetu utawaza kuna nini? Kuna ujambazi, kuna kitu gani kinatokea? Wameshaleta taswira fulani kwenye maisha ya mtu, wameleta harufu fulani inatokea kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwepo wa mtu mahali pia unaweza ukaleta harufu fulani kwenye maisha ya mtu. Kwa lazima Mkristo ajue namna ya kuwa na harufu inayofaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu kile cha Ayubu, naenda spidi kwa sababu nataka kusema yale ambayo nataka kusema. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 20 na ya 39. Nataka tufungue Ayubu 39 mstari ule wa 25. Inasemaje? Kila ipigwapo baragumu yeye husema aha, naye husikia harufu ya vita toka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema hivi, maisha yako ni harufu. Nataka kuzungumza na wewe, na lazima ukubali na uamue kuwa na harufu inayofaa. Maisha yako ni nini? Ni harufu. Unachokitenda ni nini? Ni harufu. Unachokisema ni nini? Ni harufu. Na hii harufu inaweza ikawa mbaya ama ikawa Nzuri, na harufu yoyote ikiwa mbaya, hiyo harufu itasababisha matokeo pia mabaya. Kama kanisa la Mungu, kama kuna jambo sasa tumeanza kulipoteza, na mimi ninaanza kuona tuna haja ya kuanza kujiuliza na kujifundisha ya kwamba sisi ni harufu ya Kristo. Nataka kusomea andiko. Amen. Ni harufu ya Kristo, na tunapaswa kuwa na harufu inayomvutia kila mmoja wetu. Haleluya. Kanisa linapoteza harufu. Leo watu wakitutazama, wakitazama maneno yetu, wakitazama matendo yetu, wanaona harufu ya usengenyaji, hawaoni harufu ya ukweli. Haleluya. Hebu muangalie jirani yako, wewe harufu yako ni ya nini? Tunafika mahali harufu zetu ni za wizi, huaminiki tena. Ukipewa 100 hawataiona tena. Ukipewa 1000 hawezi kuona, mpaka watu wakikuona kama ndio siku. Anakaa pembeni, nini? Harufu yako inanukia wizi. Nini? Maana yake harufu ya uaminifu kwenye maisha yako imefanyaje? Imepotea. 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 Halafu uko kanisani, halafu unaimba, halafu unafanya vitu vya kimungu. Sikiliza, tukiamua kuwa na harufu nzuri na kuhakikishia hata kanisa tunalolijenga la Gilgal litakuwa na kukua na kukua na kukua na kukua na kukua, maradufu litakuwa. Kinachofanya kanisa halipigi hatua na kwenda mahali pa kwenda ni kwa sababu sisi tulio ndani ya kanisa harufu yetu inawafukuza wengine, inawafukuza wengine. Kuna mtu yupo? Inawafukuza wengine, na ni lazima tukubali kubadilika. Kwa hiyo chochote unachokifanya kinatengeneza harufu. Biblia inasema ikipigwa baragumu, kuna aina fulani ya baragumu ikipigwa, mtu asema harufu ya nini? Ya vita. Hapa ni mguu sawa, mguu pande, mbele mbele tembea. Kwa nini? Kuna harufu ya nini? Kwa aina ya nini iliyopigwa? Baragumu. Kuna mambo unayafanya ni yanatupa harufu fulani kwenye maisha yetu, na akitupa hiyo harufu yanatuchanganya, yanatuchanganya kwamba wewe umeokoka ama hujaokoka, unanena kwa lugha au hujanena kwa lugha, umejazwa Roho Mtakatifu au hujajazwa. Yanatuchanganya. Halo, yanafanyaje? Mwambie jirani yako, yananichanganya, yananichanganya. Haleluya, haleluya. Tuna harufu zinazonuka vibaya sasa hivi. Maneno yetu hayana munyu. Biblia inasema maneno yako yeye nini? Lakini maneno yako yakisemwa yana harufu ya uongo 100%. Watu wakikuta sasa, sema hamna humu, ukweli 0, uongo 20, 100%. Halafu umekuwa unakuja kanisani. Unaweza usinielewe vizuri. Tusome Wakorintho wa pili. Tusome Wakorintho wa pili. Halo. Wangapi mpo? Mnanielewa? Wakorintho wa pili Sura ile ya pili. Bahati mbaya mimi nitasema tu kwa sababu hapa ni nyumbani na nitarudi nyumbani kwa baba na nitakuja tena kwa baba, na nyie ni ndugu zangu. Sina mahali pa kusemea zaidi kwa ndugu zangu, na acha niseme, anayetaka kuwa na harufu nzuri aamue leo, anayetaka kuwa na harufu mbaya tumuonye asiwe na harufu mbaya, turudi sawasawa na ufalme wa Mungu ujengwe. Haleluya. Mstari wa 14, soma Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika nani? Katika nani? Na kudhihirisha nini? Harufu ya nini? Kila. Kwa nini? Harufu ya kumjua Kristo kila eneo, kwa aina ya kazi tunayofanya. Kuna mtu ananielewa? Kwa aina ya kazi tunayoifanya. Hebu mwangalie jirani yako, kazi yako ina harufu gani? Ina harufu ya Kristo au ina harufu fulani? Moja ya challenge ni hii: tumekuwa na kazi zenye harufu isiyofaa. Vijana leo wa kanisani, harufu walionayo wakati mwingine au asilimia kubwa ni zinaa. Hawana harufu nyingine. Mpaka tumekuwa na mashaka tukimwona kijana anapita anatembea pamoja soko, mzee wa kanisa, hebu waite watu. Kwa nini? Kuna harufu tunasikia, kwa sababu tunaitaita tu ovyo ovyo. Kuna harufu tumeshafanyaje? Tulishakasikia, tulishakanusa mahali fulani. Amua leo, wakikuona kijana umesimama, wanasema yule ni wa Kristo, ana harufu ya Kristo, anasema mambo ya Kristo, anatenda mambo ya Kristo. Hakuna harufu ya zinaa, hakuna harufu ya uongo, hakuna harufu ya kukosa uaminifu, hakuna harufu ya udanganyifu, hakuna harufu ya upigaji, hakuna harufu ya kugombana. Kuna harufu ya kweli kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Lazima tufike hapo kama tunataka kufika mahali. Lazima. Na hayo ni maamuzi unafanya. Ni maamuzi unafanya. Kanisa haliwezi kufanya hayo maamuzi kwa niaba yako. Tunaelewana watu wa Mungu? Fanya maamuzi. Fanya hayo maamuzi. Zamani au huko nyuma, ukitafuta watu waaminifu tulikuwa tunawapata kanisani, si sawa? Lakini leo ukitafuta watu waaminifu hapo kanisani unaweza ukalia. Si ukweli? Kwani unadanganya? Unaweza ukalia. Uaminifu umepotea. Watu wana harufu ya kudhulumu tu, ya kuibaiba tu, ya ujanja ujanja, ndio iliyojaa kanisani. Uaminifu umepotea. Sasa ngoja nikwambie kitu. Unajua unachokifanya chaweza kumfanya mtu akae kanisani au kumuondoa kanisani. Kuna wakati mtu mmoja aliniambia, mchungaji, mimi nimeondoka kanisani kwa sababu fulani na fulani, siwataji hao majina, amen. Huko kanisani kwangu, kwa sababu mnaweza mkawajua. Fulani na fulani niliwaamini kwenye kitu fulani na fulani, na mimi kwa sababu nilikuwa nimeokoka nina wiki chache, nikajua hawa ndio wenyewe kila kitu. Kwa hiyo nikabwaga kila kitu changu wapi?
Kwao. Na hiki ndio alichonitendea. 1, 2, 3, 4, 5. Sasa mimi nikajiambia, kama hawa wako kanisani ambako ndiko tumekimbilia na ndio wenye maisha haya, ndio wenye mambo haya, hasa huko kanisani naenda kufanya nini? Ilinichukua miezi miwili kumrudisha kanisani, kumpa ufahamu na akili na maarifa ya kwamba tuna watu ni magugu pia kwenye kanisa. Ilimpa muda miezi miwili na kumfuatilia na kuzungumza naye. Hebu muulize jirani yako, wangapi wameondoka kwa sababu ya wewe afya yako ni mbaya? Unaogopa hata kumuuliza. Muulize vizuri, muulize hivi, wangapi wameondoka kwa sababu ya afya yako imewanukia vibaya? Anajikuna kichwa. Kumbe anataka harufu katoka usikie aina ya perfume anayopuliza. Halo. Kwa tuna Biblia inasema sisi ni harufu ya manukato kwa ajili ya Mungu kwa hao wanaookolewa na kwa hao wanaopotea. Unatoa harufu gani kwa hao watu? Harufu gani unatoa? Harufu gani unatoa? Kanisa la Mungu, haleluya. Bado mna amani? Bado mnanipenda ndugu yenu? Mimi mtoto wa nyumbani. Harufu. Amen. Kwa kuna mambo tunayafanya yanasababisha hao wanaookolewa badala ya kuokolewa wapotee. Yanasababisha kwa hao wanaopotea wazidi kupotea. Ndio. Ndio, uadilifu kwenye nyumba ya Mungu umekuwa hafifu. Umekuwa hafifu. Kweli imepotea. Tunasema njano tukimaanisha bluu. Tunasema bluu tukimaanisha njano. Tunasema kijani tukimaanisha nyekundu. Hatudai tunataka Mungu atutumie, tunataka Mungu atuonekanie, tunataka Mungu atubariki, tunataka Mungu atuinue, tunataka Mungu atutembelee. Haiwezekani kama bado hatujawa na harufu ya manukato ya Kristo, hatujawa bado salama. Lazima tunukie harufu ya Kristo. Harufu ya Kristo ni nini? Upendo, utakatifu, si ndio? Kweli, si ndio? Uaminifu, si ndio? Ongezea, mbona hamsemi? Utu wema, si ndio? Fadhili, si ndio? Mbona hamsemi? Kwa sababu unajua wewe mwenyewe kuna mahali unanuka harufu fulani ambako hapako sawa. Kuna harufu watu wanaona. Unajua harufu ikishaanza kutokea watu hawaanzi kusema moja kwa moja. Watu huwa wanaanza baada ukisikia mtu anafungua kinywa anaanza kuongea, nani kaharibu? Baadaye unasikia fulani. Sikia kumbe sikia haya. Pole pole, hawataki kukwambia. Wanataka wapishane na wewe tu pole pole. Kwa nini? Harufu yako haiko sawa. Tunaelewana watu wa Mungu? Lazima tuamue leo. Mwambie jirani yako, amua leo harufu yako iwe njema kwa watu wote. Haleluya. Amua leo. Amua kuachana na maarufu mabaya. Amua kuacha uongo. Amua kuacha vitu ambavyo haviko sawa. Amua kuwa mwaminifu. Haleluya. Amua kurudisha chenchi iliyobaki. Kuna watu chenchi hamrudishi. Na ndio maana watu wakikutuma wanapiga hesabu mara elfu.
Kwa sababu wanajua wewe kukuamini ukafanya wewe hesabu na urudi, utarudi na sifuri. Ndio maana wanaenda kufanya survey mapema. Wanauliza Biblia shilingi ngapi? 10,000. Ukinipunguzia 9,000. Wanakupa 9,000 exactly kwa sababu wanajua wewe una shida, urudishaji change. Muulize jirani yako, wewe vipi unarudisha change? Wamama, baba akitoa unarudisha change? Ah, wamama hawamo. Kwenye hili kanisa hawamo wamama. Una return. Unanukia sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi mstari wa 16. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, na katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Haleluya. Harufu iletayo uzima. Uzima. Unajua ukinitendea jambo fulani umenipa uzima au umeniua. Ukinitendea kitu fulani umenipa uzima ama umeniangamiza. Tunaelewana watu wa Mungu? Lazima tujifunze hili na tujue kanisa letu twapaswa kuwa na harufu nzuri kila mahali. Watu wakipita huko wakisema kanisa gani Gilgal? Ah, pale ndio penyewe. Hapa anafaa mtu kuabudu, hapa anafaa mtu kukaa, hapa anafaa mtu kuishi, hapa anafaa mtu kwenda. Lakini kuna watu wanaumizwa kwa sababu ya harufu zetu, na wako kanisani, na harufu zenyewe zinatoka kanisani. Amen. Mimi sio mgeni kwenye wokovu, nina miaka michache kwenye wokovu, lakini kuna mambo nimejua. Haleluya. Nimeokoka tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 97. Kwa ni mchanga kwenye wokovu, lakini pia kuna mambo najua. Nimeanza kuchunga kanisa mwaka 2000 mpaka leo. Si miaka 25 sasa. Kuna mambo najua. Kwa hiyo lazima tujue namna tunavyoishi, namna tunavyosema, namna tunavyotenda yaweza kufukuza watu au yaweza kuwakaribisha watu. Ni harufu. Jina la Bwana libarikiwe. Waefeso ni harufu. Mtu wa Mungu, usikubali kutoa harufu mbaya. Usikubali. Usikubali watu waanze kusema. Yaani ukisikia watu wanasema yule sio mwaminifu, hiyo ni harufu. Ukisikia watu wanasema yule sio mkweli, hiyo ni harufu. Ukisikia yule watu wanasema yule ni mvivu, hiyo ni harufu. Ukisikia watu wanasema huyu ni mbishi, unajua hiyo ni harufu. Ukisikia watu wanasema huyu haelezekeki, hawezi kuelekezeka, huyo ni harufu. Maana watu wameshajua harufu yako, wanaanza kujitenga na wewe. Hiyo ni harufu. Ukisikia watu wanasema huyu ni mbishi, hiyo ni harufu. Ukisikia watu wanasema huyu hashauriki, hiyo ni harufu. Ukisikia watu wanasema huyu haambiliki, hiyo ni harufu. Na harufu hii kadri inavyokuwa na kadri inavyoongezeka ndivyo kadri unavyojitenga na hao watu. Ni aidha hao watu wajitenge na wewe ama wewe ujitenge nao. Kwa wengi ambao wanatoa harufu huwa hawakimbii mtu, isipokuwa watu wanaosikia hiyo harufu ndio wanamkimbia mwenye harufu. Yesu sasa imeeleweka? Wengi humkimbia mwenye harufu, sio mwenye harufu huwakimbia ambao wanasikia harufu yake. Asilimia kubwa wanaosikia harufu yako ndio wanakukimbia, ndio wanaondoka kwenye maisha yako. Sisi harufu za nini? Si watane nazo. By the way, Yesu anarudi muda sio mrefu, na asiporudi kwa ajili ya kanisa, anaweza kurudi kwa ajili yako. Wako watu tumewajua hawako duniani leo. Umekuwa sababu ya ufalme wa Mungu kudhoofika.
Umekuwa sababu ya ufalme wa Mungu kutokujengwa. Umekuwa sababu ya ufalme wa Mungu kutokukua. Umekuwa sababu ya ufalme wa Mungu kutokuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya harufu uliyo nayo. Kila siku watu wanasema wewe, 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 wewe. Wasiposema kwenye hili wanasema kwenye hili, wasiposema kwenye hili wanasema kwenye hili. Basi waseme hayo mambo katika njia ya kuwapa uzima. Haleluya. Na sio katika njia ya kuwapa mauti. Amen. You pastors, ni wachungaji wenzangu. Haleluya. Mimi nimekuwa mchungaji hapa. Tuwe na harufu nzuri. Sisi tukiwa na harufu nzuri na hao wengine wanakuwa na harufu nzuri. Tuwe na harufu nzuri. Baba aweze kutuamini, aweze kututumia, aweze kuwekeza kwetu. Sawa wazee wa kanisa. Harufu, tukiwa na harufu nzuri na kuhakikishia hata mzee anapokuwa anasema mimi niko salama. Harufu. Lakini ikiwa kila baada ya muda anasikia harufu, minong'ono kutoka kwa watu mbalimbali kuhusu wewe, tatizo. Hiyo ni shida. Hello. Hiyo ni shida. Kwa hiyo mtu wa Mungu lazima ujue ya kwamba unapaswa kutoa harufu nzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Harufu nzuri. Na mimi naamini kuanzia leo katika jina la Yesu hakuna atakayetoa harufu mbaya. Narudia tena. Mimi naamini katika jina la Yesu kuanzia leo hakuna atakayetoa harufu mbaya. Harufu. Mimi napenda ninukie. Amen. Na kama unanipenda nifate, niambie pastor, nanukia vibaya. Haleluya. Tunaanza kuona chembe chembe za harufu ya kukosa uadilifu. That's good, si ndio? Lakini wewe ukiambiwa ndio unavimba, ndio unakasirika, ndio unanuna, ndio unakuwa mkorofi. Hapana. Hapana, mtu wa Mungu. Hapana. Anayekwambia hujapiga mswaki anakufaa sana kuliko anayekukimbia. Umeelewa? Anayekwambia nenda nani safisha vizuri anakupenda kuliko anayekukimbia. Amua leo kuwa na harufu nzuri. Watu wakisema habari zako waseme habari nzuri. Watu wakisema mambo yako waseme mambo mazuri. Amua leo. Amua leo. Mimi nakuhakikishia tukiamua wote hapa kama tulivyo hapa, tukasema kuanzia leo tarehe hii 10 na ngapi? 15, 16, tarehe 16 tunataka tuanze kutoa harufu nzuri. Sikiliza, kwa mujibu tulivyo hapa kuna wafanyabiashara wa sokoni, si ndio? Maana sokoni kutaanza kuenea harufu nzuri. Haleluya. Kuna wafanyakazi wa serikali, kule kwenye serikali kutaanza kuenea harufu nzuri. Kuna wafanyakazi wa kufanya biashara ndogo ndogo, kwenye biashara ndogo ndogo kutaanza kuenea harufu nzuri. Kinachotokea ni nini? Ile harufu itakuwa inawavuta, inawavuta, inawakusanya, inawaleta. Baada ya miezi miwili mitatu tunajikuta tuna ibada hata sita. Kanisa halitoshi, ni ndogo. Lakini kama harufu ni mbaya, mimi nakuhakikishia tutaendelea kupiga matai. Lazima tukubali tunahitaji kuwa manukato yanayonukia vizuri kwao wanaokolewa na kwao wanao. Haleluya. Haleluya. Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema maneno haya: Mkaenende katika upendo. Katika nini? Kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato. Pendo. How do you love your brothers? Unawapenda kiasi gani ndugu zako? Una harufu gani ya pendo? Una harufu ya chuki? Una harufu ya nini? Biblia inasema tusipende kwa maneno. Tusipende kwa nini? Kwa maneno, bali tupende kwa nini? Kwa vitendo. Hebu mgeukie jirani yako ulikaa naye, muangalie, alafu muulize una namba yangu. Muangalie usoni, alafu muulize una namba yangu wewe? Eh? Muulize unanipendaje? Ah, basi namba inaweza kuwa ngumu. Muangalie tena usoni. Muulize unapajua napokaa? Muulize unapajua napokaa? Basi huyo haelewi, mgeukie wa pili. Muulize na yeye, je, unapajua napokaa? Alafu mnakuja kanisa sasa nakupenda. How? How? Hujui hata ninapoishi. Hujui ninapofanyia kazi. Bahati mbaya hata jina langu hujui. Halafu tuko kwenye nyumba moja ya baba mmoja, hatufahamiani hata majina. Mwambie jirani yako, hiyo ni harufu mbaya sana. Hiyo inaashiria hakuna mahusiano. Hiyo inaashiria hakuna kutafutana. Hiyo inaashiria kila mtu afye kivyake. Halo? Halo? Pendo aliyoonyesha Kristo ni harufu, si ndio? Hakuonyesha pendo kwa maneno, alionyesha pendo kwa vitendo. Tukiwa nyumbani mwa Mungu lazima tuonyeshe pendo kwa vitendo. Ni harufu. Ni nini? Na mimi nawahakikishia, tukipendana hatutatendeana mabaya. Tukipendana hatutaumizana. Tukipendana hatutakanyagana. Ila hatupendani. Tunaweza tukaimba Gigari kwaya moja, lakini namba hatuna za mwingine, wala hatujui mnakokaa. Wewe unajua mnakokaa? Eh? Ila mnaimba wote. Jumamosi wako kwenye mazoezi, Ijumaa wako kwenye mazoezi, sijui sio wako kwenye mazoezi, lakini kila mtu anatokea mlango wa uani, mwingine anatokea barabarani, mwingine anatokea wa nyuma, mwingine anatokea wa huku, tutakutana kwa Baba. Hiyo ni harufu mbaya. Haleluya. Haleluya. Lakini na nyinyi wengine tumeshinda kuwapa namba zetu kwa sababu mnazitumia vibaya. Ndio maana hatukupi namba yetu kwa sababu na wewe pewa namba unaitumia vibaya. Nitasema siku nyingine nikipata nafasi. Kwa hiyo Biblia inasema sisi tunaiga mfano wa Kristo Mkaenende katika pendo. Manake katika Kristo Yesu kama alivyotupenda. Manake Kristo ndiyo framework yetu. Umeelewa? Wale wachoraji nikisema framework wanaelewa eh? Ukiwa mchoraji unaelewa. Manake kuna kitu unaangalizia halafu unatakiwa ukifanye sawa sawa na vile unavyokiangalia. Kama unachora picha ya mtu, huwezi kuchora akiwa hayupo, unachukua framework unaiweka picha yake, halafu unapaswa kuichora kama ilivyo. Kwa hiyo Kristo ni framework yetu, tunapaswa kuanza kuchora kwenye maisha yetu kama Kristo alivyo. Hapo tutalijenga kanisa, hapo tutalikuza kanisa, hapo tutaimarisha kanisa, hapo tutaimarisha ufalme. Mimi ninayo maono. Amen. Ninayo maono na ninaamini kama Yesu hajarudi, kama Yesu hajafanyaje? Hajarudi. Naamini moja ya makanisa yatakayokuwa bora kwenye nchi hii na Gilgali. Mimi naamini hata ukipiga makofi kwa chini, ukapiga makofi kwa uwani, ukakataa, ukakubali, au ukasema mimi naamini na ninakuhakikishia mbele za Mungu aliye hai, kama Yesu hajarudi utashuhudia kwa macho. Utashuhudia kwa macho. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakutupa jina la Gilgal na kuanza dhehebu kwa sababu madhehebu mengine hayapo. No, ni kwa sababu liko kusudi la Mungu kwenye maisha ya kwetu na huduma tuliyonayo. Haleluya! Lakini lazima tujenge misingi inayofaa, na moja ya misingi inayofaa ni kuanza kusmile vizuri. Unajua ukipita mahali wanapika ubwabwa, kule kwetu tunaita wali, wengine wanaita mchele. Halo, shida nyinyi hamjatembea tembea eh? Kakaanza kutoa harufu, halafu una njaa ya masaa kama 7 hivi. Elisha anacheka kwa sababu anajua kule Tanga tuna kitu fulani tunafinya. Tunafinya ile. Huli na kijiko, kila na kijiko ubwabwa haifai bwana. Unasikia kaharufu, nini kinatokea? Unaanza kumeza vitu ambavyo havipo, ni vya jirani, wala huna habari navyo. Sikiliza, tukianza kunukia, tukipita sokoni wanasema huyu ni mwana Gilgali nani? Wanaanza kufuata nyuma. Unajua, sikiliza, nzi wanafuata harufu mbaya kwa sababu wanaipenda, na watu wakikuona wewe una harufu nzuri ya Kristo wanaanza kufuata, wanasema wapi huyu yupo? Yupo Gilgal. Unashangaa mama ameongezeka, wakuja mama anaangalia yeye, wapi yupo? Yupo Gilgal. Unashangaa wanaongezeka. By the day mwaka unaisha, kuna watu wamejaa na wenyeji wanasimama, wageni wanakaa, lakini kwa sababu harufu sio nzuri, watu wanatutazama tu. Tubadilike katika jina la Yesu. Tubadilike katika jina la Yesu. Tuanze kuwa na harufu nzuri, na harufu nzuri itatufanya Kristo atukuzwe ndani yetu, itamfanya Kristo apate heshima ndani yetu, itaifanya kanisa lipate kukua. Haleluya! Acha zile tabia zote zinazoleta harufu mbaya. Acha ugomvi, acha masengenyo, acha matusi, acha ubishi, acha zinaa, acha uovu, acha dhambi. Mvae Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amua kumtangaza unapokwenda, kwa maneno yanatoka kwenye kinywa chako, kwa matendo unayoyatenda, watu wamuone Kristo kwenye maisha yako. Uanze, huna haja ya kuwahubiri, maisha yako yatawahubiri.
Huna haja ya kuwahubiri, maneno yako yatawahubiri. Amua, amua leo, amua leo katika jina la Yesu. Amua leo, ukiwa shuleni uwe na harufu nzuri. Sio ukiwa shule una harufu mbaya, ukija kanisani tunakuona una harufu nzuri. Ukiwa kwenye biashara una harufu mbaya, ukija kanisani tunajaribu kuona kama una harufu nzuri. No, kuwa na harufu nzuri kwa wanaookolewa, kuwa na harufu nzuri kwa wanaopotea. Naomba usimame. Nilikuwa naambia watu acha dhambi kwa sababu inawezekana kuacha. Amen. Acha dhambi kwa sababu inawezekana kuacha. Mmoja wa maandiko nimesoma, niliwaambia Biblia inasema afichaye dhambi yake hatafanikiwa, bali aiungamaye anapata nini? Anapata rehema. Wewe unajua ni maisha gani umeishi, ni maneno gani umesema yameleta harufu mbaya. Inamisha kichwa chako kwanza, usiangalie mtu mwingine, au funika macho yako. Yameleta harufu mbaya. Unajua kabisa kuna watu wamemwacha Yesu au wamerudi nyuma au wamezuilika kuja nyumbani mwa Bwana kwa sababu ya kile ulichokifanya. Jambo hilo sio zuri kwa Mungu, kwa sababu ya ile jambo ulilotenda, kwa sababu ya kile kiburi ulichoonyesha, kwa sababu ya ule ukosefu wa uaminifu uliouonyesha, kwa sababu ya maneno ya uongo uliyoyasema. Ni vizuri kumwambia Mungu, nisamehe, naanza upya. Yeye anasema ni wa rehema, atakurehemu na atakusaidia. Halafu ufanye maamuzi ya dhati ya kwamba kuanzia leo nataka kuwa na harufu inayopendeza. Watu wakinitazama matendo yangu wasikie manukato ya Kristo, wamsikie Kristo, wamuone Kristo. Hallelujah. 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 Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana, Yesu Bwana. Hallelujah. Yesu Bwana. Yesu Bwana. Yesu Bwana. Yesu. Hebu mshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Ninakushukuru kwa ajili ya rehema na fadhili zako. Sema wewe kuwa mwongo. Nisamehe mimi mwana mbele zako. Nioshe kwa damu yako Kristo. Mahali ambapo nimekuwa harufu mbaya, Nimekuwa harufu mbaya, unitakase kwa damu yako. Mimi ni mkosaji, mimi ni mwovu, sijafanya sawasawa na upendavyo. Kristo, naomba unisamehe, nitie nguvu sasa tena kwa upya, nisaidie tena kwa upya Bwana, niwe harufu ya manukato kwa hao wanaookolewa na harufu ya manukato kwa hao wanaopotea. Nisaidie Bwana, nisaidie kunena kwangu, nisaidie kutenda kwangu, nisaidie aina ya pendo langu, nisaidie Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nahitaji msaada wako, nahitaji rehema zako, nahitaji fadhili zako Bwana. Baba, naliweka kanisa lako mikononi mwako, endelea kulihudumia, endelea kuliponya, endelea kulihuisha, endelea kulijenga, endelea kuliinua, endelea kulitunza Bwana. Ninakushukuru Mungu wa miamba, ninakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi.